Mambo safi, mambo ni fresh, mambo ni poa sana ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds. Bwana, taarifa kubwa ni kuhusiana na Majizo. Yes, mmiliki wa AFM, umeona. Majizo bwana ameweza kufunguka kuhusiana na sakata lililoendelea baada ya kuchukuliwa ama baada ya kuchukuliwa, yes, waandishi wake wa habari, yes, na Wasafi Media. So Majizo ameweza kufunguka kwa maana yake hilo swala limekuwa likimuumiza kwa sababu maana yake Wasafi wamekuwa wakifanya na mtindo fulani hivyo kuahidi mpunga mrefu wafanyakazi wa Majizo na kuwachukua, yes, na kuwaingiza Wasafi. So Majizo ameweza kulalamikia ili swala la Diamond Platnumz ni figisu na fitina wanazozifanya kutaka kuiua AFM, umeona, but hii ni swala la ushindani ambalo linaendelea kufanyika hapa. So Majizo yeye ameamua kufunguka na kulalamikia swala la Diamond, maanake ni fitina wanajaribu za chini kwa chini kutaka kuharibu hizi media ili ibakie Wasafi peke yake, umeona. Yeah, so Majizo ameweza kutoa ni kama laana hivi fulani hivi kwa Wasafi na kuilani Wasafi ya kwamba, na pia kama amezungumza kwamba haina muda Wasafi itaanguka tu, wafanye wafanyavyo pamoja na figisu na mambo wanayoyafanya, ipo siku Wasafi itakuwa down kama zilivyokuwa kwa TV nyingine zilizowahi kunyanyuka, yes, na kushuka chini, na kama amesema kwa namna yote vile anavyofanya ataweza kutafuta njia nyingine yoyote ile ya kufanya, lakini AFM haiwezi ku drop down, na ndio maana this time bwana, manake ama jana ameweza kumchukua Masanja mkandamizaji kuweza kureplace nafasi za watangazaji kadha wa kadha waliochukuliwa na Diamond Platnumz. Hii ni kauli ya Majizo kuhusiana na Wasafi.